Bumba ni aje ni gani? Hashtag ni nene sana nyuma kamera, mwanangu 1 to 1 anaendelea kutuwakilisha vema kabisa, na niseme asante sana kwa wewe ambaye bado unazidi kutufuatilia kupitia Alobo Vibes TV. Leo kwenye exclusive interview niko na mwanangu wa mionekano IZZASHINE Izza mionekano ni aje kama kawa harakati ni mle dua duala.
Fresh. Kama kawa. Napambana baba. Ah, hivyo hivyo babu.
Ukisema hivyo hivyo maana gani? Yaani vitu kama vinaenda haviendi. Yaani kama unavisukuma hivyo unavifosifosi au?
Ya vitu vinaenda, tunapambana, tunapambana ya.
Ndio. Izza, mbona umepoa sana mwanangu leo? Mimi sijakuzoea. Unajua zile mipasho za hapa na pale nini? Sometimes unanivutia waya. Umepoa nini changamoto?
Ah, tupo tu mwanangu, tunapambana, sema changamoto zinakuwa nyingi, sema tunapambana nazo ya.
Alafu ukizingatia sasa Februari, umetoka Januari ngumu ngumu, Februari kidogo mregezo au sio? Mterezo hivi. Lakini kukaza si ndo kule kule.
Ya.
Hebu tuanzie kwa ile hapa. And Kiriwi mmetangaza EP. Mmetangaza EP na tumeweza kuona matangazo, kadi zimetoka nini, sawa. Ningependa kujua ilikuwa vipi hadi mkaona kwamba ni vema waandaa EP. Yaani ni vema mfanye kitu kama na hicho. Hiyo idea ilitoka wapi na ilikuwa vipi?
Hiyo idea ilitokana na kukaa kimya kwa wasanii wetu, ya walivyokuwa wamekaa kimya kwa muda mrefu. Nyago akaona plani nzuri ni hiyo ya kuleta EP. Ya ndio ilikuwa wazo lake. Ya. Nyago ndo alileta hiyo idea.
Kwa nini mlilipokeaje baada ya kulisikia?
Tuliona ni nzuri kwa sababu kila mtu alikuwa na uchachu wa kutoa ngoma yake, ya kwa hiyo tukaona ni nzuri.
Alright.
Yeah.
Kwa tuseme sasa hivi EP ishakamilika kwa maandalizi, tuseme magoma goma kule studio nini na vitu vingine.
EP kuna ngoma ambazo zishafanywa ya, na zingine bado na zingine zitahitajika kurekebika na wengine watabadilisha.
Utabadilisha. Kwa hivyo kubadilisha na wewe umo au wewe ndio ushanyoosha?
Mimi naona nitabadilisha.
Utabadilisha. Okay. Wewe kama wewe umejipanga vipi labda kwenye hilo swala la EP? Maana najua ni mara ya kwanza kipindi unafanya muziki ambao unategemea mwenyewe ulikuwa unafanya wewe kama wewe, na sasa hivi umeingia kwenye crew ambao ni kama vile label tuseme, ila imetokea nafasi ya kufanya EP. I think ni first time na lazima kutakuwa na zile changamoto nyingi nyingi sana. Kwa upande wako umejipanga vipi kwa hilo?
Ya, mi najipanga kufanya kitu kikubwa, ya kufanya kitu kikubwa na kupeleka ujumbe kwa watu. Umeelewa? Ya, kwa sababu unajua unaweza ukawa na dukuduku lakini ukalitoa kupitia nyimbo.
Okay.
Unaelewa? Ndio kitu ninachokifanya.
Kwa hiyo mashabiki zako wategemee vitu vizuri nini, vitu moto moto au si?
Yeah.
Okay. Tuna issue ya pili hapa, kuna issue imedrop na nimeweza kukutana nayo sehemu nyingi nyingi sana, sawa? Inazungumzia ndoa. Ndoa tunasikia siku hiyo kutakuwepo na ndoa ya mwana ameoa. Sawa. Hii issue imekaa vipi labda kwa upande wako? Maana wewe nahisi ni mwanafamilia pale unapaishi na ukweli mzima wa pale unapajua.
Ya pale kuna ndoa lakini hiyo ndoa mimi si support kivile. Ndoa ipo lakini mimi si support kutokana na janja janja, yani ule jamaa akanifanyia mimi janja janja, unaelewa?
Janja janja. Ukisema janja janja hapo nikirudi nyuma, sawa, ilisikilika kwamba Nyagomeni na Dogo Zuu sijui wanatoka kimahusiano, alafu tukiwauliza wote wanakanusha. Yaani wanakataa kabisa. Sawa? Ila kwenye za kupita pita mtaani kwenye mtandaoni nikaja kupata zile za ndani kabisa zinasema kwamba IZZASHINE ndo bwana wa Dogo Zuu, tuseme kwa upande mwingine ndo mtu ambaye anatoka naye, ndo mpenzi wake yani mndoka kimahusiano tuseme hivyo. Sawa. Alafu huku tunakuja kutangaziwa ndoa nyingine. Sawa. Kwanza ili la wewe kutoka na Dogo Zuu kimahusiano limekaa vipi yani? Ukweli mzima ukoje hapo?
Yani bro, jinsi unavyosema sijui watu wanakanusha. Unajua kwenye mapenzi watu ambao wana mahusiano utajua kwa macho, lakini wenyewe hawawezi wakawa eti wanajisifia eti sijui mimi ni fulani ni fulani. Imagine kipindi kile zamani Nyago alikuwa anatangaza sana sijui mimi natoka na Dogo Zuu, sijui mama yenu, sijui nini nini. Sasa zile zilikuwa danganya nini? Danganya toto. Pale alikuwa atoki naye. Lakini sasa hivi ndo anazuga sasa sijui mtoto wangu, sijui nini nini, anatudanganya, umeelewa? Sababu kipindi kile mimi ndo nilikuwa naye kwenye mahusiano. Lakini niliona tu ghafla Yaani kuna muda tupo naye, si unajua ni mwanangu Nyago. Tunakaa naye, ananiaga sijui naenda Makere, sijui kuna demu wangu mpya, mara anaenda kuchukua mzigo. Naenda kuchukua mzigo umetoka Dar, mara naenda sijui kwenye kuchukua maunga kwa sababu yeye si unajua hali vya mangano ngano. Naenda kuchukua sijui maunga, sijui nini, vipengele vinakuwa vingi. Oh, nilichokuja kugundua ndugu yangu, kumbe mi nachukulia mzigo pale. Umeelewa? Na hiyo ilitokana na nini? Tulikuwa tunafanya clip ya video ya Bobo. Umeelewa? Nilikuwa na ule demu, maana napendaga kwenda kukaa pale, hata bi mkubwa wake anajua, yeye mwenyewe anakujaga ghetto anakaa nini. Tukawa tunafanya ka challenge na yule demu. Tulivyokuwa tunafanya ka challenge, si unajua kuna kuaga kule kuropoka. Tunafanya naye challenge akaropoka eti sijui huu mwaka lazima aolewe na nani, na Nyago. Sasa mimi nikajiuliza hiyo imekujaje hapo?
Licha ya kuwa au kuchukulia kwa serious muda ule, lakini ilikaa moyoni.
Ilikaa moyoni.
Sasa uka react vipi?
Tena siku nyingine tena.
Ikawaje?
Yani nilichukulia poa, lakini baadaye nilienda kutafakari, mbona hili kitu mbona kama kinakuja na userious fulani? Kwa sababu ile walitengeneza kama kudanganya kudanganya toto, lakini mbona vinatoka, yani tupo na wewe hapa.
Toto.
So interview labda umeulizwa kwenye interview wala nini, yani ni vitu vya serious. Alafu unakuja kuniambia sijui nokonjoa na Nyago. Hapo hapo kabisa nikata simu yangu nikaacha kurekodi tena hiyo video. Umeelewa? Na nikacheka kama vya aibu aibu hivi. Kuna kiklipu fulani. Ya, achana na hiyo. Kuna siku nyingine tena nilikuwa nimeenda na jamaa Makele mwanangu.
Nyagomeni.
Nyago kasukwa pale sijui nini nini. Dogo Zuu naye tulikuwa naye pale. Dogo Zuu akawa anaongea na jamaa wa kucha nini pale nje. Ghafla nikawaona hawapo.
Amekupotea. Wewe umechukulia mzigo live live.
Wamenikataa babu. Bro, wewe acha tu. Yaani maisha haya mwanangu, yaani mimi sijui nifanyeje yani.
Okay, kwa hiyo unapenda kutuaminisha kwamba kile ambacho kilikuwa kinaongeleka kwa kuactiwa huko nyuma, yani ile danganya toto ile, kwa sasa hivi inaanza kuwa na ukweli fulani, yani Nyagomani anatoka na demu wako wewe ambaye ni Dogo Zuu.
Mwanangu, kwa sababu ukiangalia muda ambao unakuwa namkosa Dogo Zuu na ndo muda ambao unakuwa unamkosa Nyago. Yeah, hapo ukijiuliza we mwenyewe kwa akili zako anaweza akawa ameenda wapi babu? Si lazima utajua tu lazima ameenda huko.
Hebu turudi nyuma kidogo kwenye swala la mahusiano kati yako wewe na Dogo Zuu. I think umeingia pale Grand Music umemkuta Dogo Zuu yuko pale na Nyagomeni. Wako pale. Sasa ilikupa urahisi gani mpaka yani Dogo Zuu ukapata nafasi kwake nini, na pale kulikuwa kuna janti zingine kama Nyagomeni kwenye zile kiki zao. Ukufikiria kwamba maybe kila kitu yule mwanamke anaweza akashawishika kutoka naye kimapenzi tofauti na vile ambavyo vilikuwepo hapo nyuma?
Yaani labda nikwambie kitu kimoja, mtu ambaye alikuwa ananisukuma kwanza mpaka nione ule demu ni yeye mwenyewe na kuniambia ukweli. Yaani Nyago ndo alikuwa ananiambia ukweli kwamba mimi sitoki naye, nafanya tu kiki, wewe kama utachukua mzigo chukua. Ila mwenzangu tena kapindua meza baba.
Uhakika kabisa Dogo Zuu ulikuwa naye serious kwenye mahusiano.
Oh, mimi nilikuwa naye kwenye mahusiano mwanangu, mpaka majirani walikuwa wanamuona na kuja nini fresh.
Demu wako maskani anafika.
Babu. Hebu demu yoyote yule ambaye ana mahusiano na mimi basi ajitokeze aandike pale kwenye comment. Hamna demu yoyote ninayetoka naye. Nilikuwa natoka na Dogo Zuu. Na mimi sasa hivi yani kama najipa kama likizo kwa sababu mimi yule mtoto nilikuwa namuelewa kinoma.
Ulikuwa unamuelewa, ukisema ulikuwa unamuelewa, yani sasa hivi tena umuelewi.
Kanikatisha tamaa, alafu unaangalia ndoa ndo hivyo inatangazwa kila siku na hakuna demu mwingine nayemjua zaidi ya huyo Dogo Zuu.
Hebu sasa tuende kwenye hii issue ya Nyagomani, maana tumesikia kwamba ametoka kwenye mazingira haya, ameenda nje kidogo ya hapa, sawa, kwenye maandalizi ya ndoa na vitu vingine, sawa. I think kipindi ambacho ameondoka, sidhani kama walikuambia kwamba hivi ndio tuko kwenye mahusiano tunaondoka. I think mambo tumeyajua hapa nyuma sasa. Sawa. Hiyo hali ilikuwaje? Hiyo situation ilikuwaje hadi yeye Nyagomeni akapata ule urahisi wa kutoka na demu wako na kwenda naye sehemu na wewe ukamkubalia, ilikuwa vipi hapo?
Bro, ndo vile nikakwambia ni janja janja. Subiri nikwambie kitu kimoja. Nyago amechukua yale matiketi yale, amemwachia sijui nanili cha upole, sijui cha upole. Kamwachia matiketi sijui utagawa huko sijui nini nini, yupo zake Makele. Leo ni siku ya tatu ujue. Yaani anakuja huku sijui kama kusalimia tu alafu anaamsha zake. Sijui anajifanya sijui aishashindwa maisha ya umu sijui nini nini.
Ngoja tuseme siku tatu yuko na demu wako.
Kumbe bro, hivi ninavyokuambia sasa ni kudanganya kwa sababu gani mwanangu?
Tuendelee.
Ndio hivyo, yupo na ule demu mwanangu.
Ilikufikaje wewe ulivyosikia kwamba bwana hivi Nyagomeni leo siku ya tatu, tuseme leo ndio siku ya tatu. Sawa, wewe una feel vipi yani moyoni, yale maumivu yanakuwa wapi ni vipi kwa kusikia mdemu wako ambao unaishi naye anakuja maskani, bi mkubwa anamfahamu, alafu anatoka na mwana ambaye ni mwanao tena?
Bro, niliumia sana bro. Niliumia sana. Yaani
Pole mwanangu, pole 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 pole. Ja, simama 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 tuongee vizuri. Pole kabisa. E bwana, mwanangu kama mlivyomuona hapa ameshindwa hata kuongea kabisa. Yani hali ilikuwa ni tete kwake, hali ilikuwa ni mbaya. Maumivu mapenzi anamtesa mshikaji wetu. Lazima tujiulize wote ilikuwa vipi, yani wewe na mwanao, afu kiurahisi tu mwanao anakuchukulia demu wako, anakaa naye sehemu siku ya tatu, anakula nyama yani pale unapoingia naye ndo anaingia, lazima ikuume sana. Kwa hiyo ndo story nzima, Nyagomeni kamchukua mtu wake, mshikaji wake, demu wake. Sawa. Mwana alikuwa toka na Dogo Zuu kama alivyodai, na ndo ukweli, maana tulijaribu kumpigia Dogo Zuu hapa kupokea simu yake, na anasema leo ni siku ya tatu kabisa hajapokea simu yake, ikimaanisha kwamba siku ya tatu yuko na Nyagomani. Bana, hii ni Alobo Vibe. Kwa story ambazo zinaendelea utaweza kunipata mimi hapa na kupeleka hadi alipo Nyagomani na Dogo Zuu. Kila chimbo mimi nitalichimbua. Mimi ni msanuaji. Sanuka, endelea kusanuka ukiwa na Alobo Vibe. Hii ni fahari yetu sote.